Wetu. Na ni kwa Yesu Kristo tumeomba tukiamini.
Amen. Waimbaji mnaweza keti. Kwa majina naitwa Helena Fredrick Ngumbao. Mimi ni mama. Nimeokoka. Yesu Kristo ni Mwokozi wa maisha yangu. Msomaji, nisomee Luka Mtakatifu chapter 10 verses 21.
Kitabu ni Luka mlango wa 10 mstari wa 21. Inasema kwamba saa ile ile alishangilia kwa Roho Mtakatifu akasema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya umewaficha wenye hekima na akili, umewafunulia watoto wachanga. Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyokupendeza.
Tuapos. Praise the Lord. Saa ile ile alishangilia kwa Roho Mtakatifu akasema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya umewaficha wenye hekima na akili, umewafunulia watoto wachanga. Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyokupendeza. Tumsifu Yesu Kristo. Hawa wenye hekima na akili ni akina nani? Hawa wenye hekima ni watu wenye vyeo vikuu, vyeo vikubwa serikalini, wasomi, watu ambao wanajua sheria, ndio wenye hekima na akili nyingi. Watoto wachanga ni sisi hapa. Yesu Kristo akatufunulia mambo ya sirini, lakini hawa wenye hekima akawaficha siri. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa mfano, leo hii ukutane na Attorney General, umuulize mwizi akiiba mayai ya kuku afanyweje? Atakwambia huyo ni wa kufungwa maisha. Ukienda kwa chief umwambie kuna jamaa anatutatiza kule mtaani, tukiweka mitungi nje anachukua vijiko, kila kitu, tumemkanya hasikii, tufanyeje? Chief atakwambia kama amewashinda, mkimshika mchomeni, wizi uishe mtaani. Praise the Lord. Wakafichwa siri, na kumbe hiyo sio dawa. Kumpeleka shimo la tewa sio dawa, kumchoma sio suluhisho. Ukimpata ule mwizi, mketishe, mpe ushauri wa kiungu, mpeleke kanisani, aombewe sala la toba, atubu dhambi zake, aache wizi na aokoke, na hapo atakuwa amepona. Praise the Lord. Nataka kusema nini? Yesu ndiye dawa ya pekee. Wale wakafichwa, sisi wachanga ambao hatujulikaniwi na mtu, hata mzee wa mtaa hakujui, kwa sababu huna lolote, huna kitu, hukusoma, wakafichwa hiyo siri, lakini sisi tukafunuliwa.